Haukumtambua. Alikuja kwake, wala walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa damu, wala si kwa mapenzi ya mwili, wala si kwa mapenzi ya mtu, bali kwa Mungu. Haleluya! Wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu. Kila mwanadamu chini ya jua ana maelekezo ameyapokea, ana maarifa ameipokea, na hii maarifa ndiyo inaendesha maisha yake. Wala hakuna mwanadamu anayetembea eti yuko hivi hivi, hakuna kitu cha hivi. Awe msomi au hajasoma, awe tajiri au maskini, awe baba au mama, ana mambo ameyapokea, yamo ndani ya moyo wake, yanaiendesha hii nafsi. Awe kijana au binti, kuna mambo ameyapokea, kuna maarifa, kuna ufahamu ameupokea, unaendesha maisha yake. Lakini sana majira haya taka niseme nawe mtu wa Mungu, wengine wamepokea maneno ya waganga wa kienyeji, yamo ndani ya mioyo yao, na hayo maelekezo anayatekeleza kila siku. Mganga amekwambia hii dawa ukiamka ogea asubuhi, hii nyingine weke kwenye gego. Mwanadamu aliyeumbwa na Mungu amepokea maneno ya mganga na anayatekeleza kila siku. Kwa bahati mbaya hayo hayawezi kuondoa dhambi, hayawezi kuweka mwanadamu salama. Yuko aliye mmoja anaitwa Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ukimpokea yeye moyoni, anaondoa dhambi kwa mwanadamu, anakufanya uwe mtoto wa Baba wa Roho. Sema amen. Hayo uliyopokea hayo ni mauti yako mwenyewe. Umepokea maneno ya watu ndio unaendeshwa naye, na kwa bahati mbaya amekuweka kwenye chupa ikoole mbele yako, haujawa salama. Yuko aliye leo, ukimpokea yeye moyoni, anaondoa dhambi kwa mwanadamu. Yeye mwenyewe ni nuru halisi. Pokea nuru halisi utoke kwenye giza mwanadamu. Mpaka lini utembee na hayo? Wengine wamepokea maneno ya masamba ya ukoo, anatembea nayo. Ukoo wetu sisi, amevaa matendele, manyaa ya umeme, utakamatwa na TANESCO. Manyaa ya umeme, mengine mkono wa kulia, mengine mkono wa kushoto, ameelekezwa. Haya masamba si ya ukoo upi, haya si upande wa mama mizimu. Hayo hayawezi kuondoa giza ndani yako, hayawezi kuondoa dhambi mwanadamu. Yuko yote na mbingu, kila mwanadamu anayepokea anakuwa salama. Bwana anaondoa dhambi ndani ya mioyo ya wanadamu, anakata kiu ya bangi, anakata kiu ya sigara, mwanadamu anakuwa salama. Haleluya, haleluya. Wewe mwenyewe unaelewa umepokea nini? Anafanya biashara na maagano na matambiko, amefanya maagano magumu. Sione kwamba anafanya biashara hivi, ana mambo aliyopokea. Mwisho wake ni wapi? Mwanadamu majani tu, taishi nayo mpaka lini? Wengine wametoa mpaka ndugu zao kafara, biashara yangu iende. Wewe ni majani, wala huwezi kuwa salama. Hata ukidanganywa na waganga hautakuwa salama. Yuko Yesu leo aweza kukuondoa penye maagano ya matambiko, mwanadamu kawa salama. Bwana anakata kiu ya dhambi, mwanadamu anarudi kwenye kusudi la Mungu aliyetuumba. Ukoje mtu wa msungu? Mambo gani uliyopokea? Mambo gani yanayokuendesha? Mtu anaishi maisha ambayo sio yake, hata yeye hayapendi. Ndio maana unazidi huko unajificha. Hata mume wako umwambii kwamba na mahawara, hata mke wako umwambii, maana unafanya mambo sio yataka, na yale uliyopokea aweza kukuondoa kwenye hayo. Hata aliyevaa hirizi inapumua kiononi, anajitahidi avae nguo nje, hirizi inapumua ndani. Mpaka lini hayo maisha yasiyofaa? Yuko leo aliyeacha enzi na mbingu aweza kukuokoa. Hatuvai hirizi tena, tunamvaa Yesu ndani ya mioyo yetu, ndani yake imo nuru. Ukitembea na Yesu giza inapisha Bwana.
Yesu akiingia ndani ya moyo, giza napiga saluti na kuachia mwanadamu anaanza kuwa salama. Ukoje mtu wa Mungu Misungwi? Hata wewe unajua maisha ulionayo. Mtu anatembea anawaza uzinzi tu, tembea anawaza waganga tu. Saa hizi wana simu hizi kubwa, ndio shida, ni kuchati tu. Wanaanza umalaya mabinti, hata nguo anazovaa za kuashiria ukahaba tu, na hana kazi nyingine. Unajuza, utajuza mpaka lini binti? Anajishepu umbo, kutengeneza umbo lake alivyo ili wakusemeshe. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Njoo kwa Yesu leo akuokoe, kwake tunakuwa salama Bwana. Inakatwa kiu ya umalaya, inakatwa kiu ya uzinzi, inakatwa kiu ya bangi, inakatwa kiu ya uchawi, mwanadamu anakuwa salama. Haleluya! Neno la Mungu nimesoma Injili ya Yohana sura ile ya kwanza mstari wa 9 mpaka 13. Anasema yeye alikuwa ndio nuru halisi na vyote tunavyoviona vilifanyika kwa yeye, maana pasipo yeye hakuna kilichofanyika. Kwa hiyo hata mwanadamu umefanywa, mwanadamu umefungwa, hata kama una kiburi, kitambo unatoweka tu. Luka aliyekufanya leo uwepo, heri ungempokea yeye moyoni, aondoe giza ulio nalo, aondoe vifungo vya dhambi, aondoe umalaya ulio nao. Una dini bado malaya, hata moyo wako unakushuhudia na makahaba eh. Ndivyo ulivyo, na kwenye dini unaimba tenzi za rohoni, cha kutumaini sina na haya mahawala. Mbona mawatumainia? Mbona anakuhonga? Tumaini lipi lingine? Anaimba tenzi za rohoni wakati yeye ni wa mwilini. Amepokea vingine, anataja mwingine. Amesema wote waliompokea aliwapa uwezo kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale wanaoliamini jina la mwana pekee. Maanake umetoka kwenye imani za uganga, umetoka kwenye imani za uchawi, unatoka kwenye imani za mizimu, unatoka kwenye imani za dini, maelekezo yaliyo kinyume na neno, unatoka kwenye hayo maelekezo, unamwamini mwana wa Mungu aliye hai, hawezaye kuondoa dhambi, hawezaye kuondoa giza kwa mwanadamu, mwanadamu akawa salama. Salama sio kondomu, ni Yesu ndani ya moyo wako kijana, akiingia na kuwa salama. Hivyo ndivyo ujawa salama. Saa hizi kuoa wameacha, mnabebana kama magunia ya udaga, weshaacha kuolewa wala kuoa. Ndio maisha ulio nayo. Binti anatoka kwao naenda kwa shangazi, ameenda kupurwa huko, najitembeza tembeza, ndio maisha ulio nayo. Akikaa huko wiki mbili tatu, anarudi tena nyumbani kutafuta wengine, ila dini unayo. Maisha hayo mpaka lini mwanadamu? Maisha yasiyofaa kweli. Mwanadamu ulioumbwa na Mungu, pumzi ni ya Mungu, unaishi mambo ya shetani 100%, umebaki na dini tu. Anasali huku malaya, anasali huku anavunja miti, kila leo ametafuta mti tena amevunja, kila katoto kana baba. Mpaka lini hayo maisha? Yuko leo aliye hai milele, haweza kukuokoa, akakata kiu ya dhambi, mwanadamu kawa salama. Bwana, toka kwenye giza leo, toka kwenye uovu leo, acha bangi unazovuta hizo. Mpaka lini ulichovuta bangi? Anajifanya kana kwamba anasali, mbona atenda sio ya Mungu? Mbona uko kinyume na Mungu? Mungu anachotaka kwa mwanadamu, mwanadamu akubali kumpokea Kristo ndani ya moyo wake, aliye nuru halisi na original. Akiingia ndani ya moyo wako anaondoa dhambi. Bwana, utatumainia tena madawa ya kienyeji wala waganga utawatumainia. Yuko anayestahili kumtumainia pekee, aliye ngome imara, ni mwamba na jabari kwa wale wanaoamini. Tunaingia ndani yake tuwe salama Bwana. Salama ya ndoa yako sio haya madawa ya kienyeji. Takuja uwe na mume wako, unaenda kwa mganga, mme halalagi nyumbani, nifanyeje? Anakupa madawa yamesagwa kama unga, kafanye hivi kwa chakula. Kuna mama mmoja alikuwa akishuhudia, aliona mme haonekani nyumbani, akaenda kwa mganga kama wewe, akafika kwa mganga, mganga akasema hamna shida, hamna shida, nitatengeneza. Sasa kama unavyojua, kwanza cha kwanza lazima tutangulie hela. Unaifahamu njugu? Kanunue njugu. Wanadamu akienda kwa waganga ni kama zezeta, kila anachoambiwa na mganga ni kufanya. Hata angemwambia vua nguo anavua tu. Haya, chama ulimi, anaanza kuchanja, anapunguza damu, wakati ni Mungu ameweka damu ndani yako.
Mpaka lini kutembea na maelekezo ya waganga? Geuka leo, yuko aliye hai milele. Kwake kuna uzima Bwana, kwake kuna mema. Anaondoa dhambi ndani ya mwanadamu, mwanadamu anakuwa salama, tena salama roho na mwili. Yule mama akafika kwa mganga wa kienyeji, kama wewe unavyoshinda kwa waganga. Mganga akasema kanunue njugu, kisha nunua ile njugu imeze, kisha imeza ile njugu ukanywe kwenye kichaka. Wewe fikiria haya maelekezo magumu, kimwanadamu anatii, anapokea maelekezo magumu. Wengine wanatembea uchi usiku, waganga wameelekeza utembee uchi, hii dawa umeichemsha, jitwishe kichwani, anafanya hayo, unapokea mauti zako mwenyewe, wala hujawa salama. Salama yako ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai, akiingia ndani ya moyo wako, yeye ndiye wokovu kwa wanadamu, yeye ndiye jawabu la maisha yako, yeye ndiye jawabu la ndoa yako, wala sio mganga wa kienyeji aliyesema mtu huyo hatabaki peke yake, wawili watakuwa mwili mmoja. Kimwendea yeye anatengeneza ndoa, anaondoa ufa Bwana, anageuza penye ufa, anatengeneza. Hata kama ndoa ilikufa, yeye ni ufufuo na uzima. Alimwambia Lazaro, toka kaburi, maana ni ufufuo na uzima aliyo hai. Akija ndani yako na kuwa salama. Haleluya! Yule mama katii maelekezo ya mganga wa kienyeji, kameza njugu, kaenda kununua, kaimeza. Mganga kamwambia, kisha meza uende kwenye kichaka. Kienda kwenye kichaka itoe tena ile, tunajua akienda kwenye kichaka sema usiende chooni, nenda kwenye kichaka. Alafu kishamaliza hapo itoe ile njugu, ile njugu kapikie ugali wa kula mume wako. Maelekezo magumu yasiyofaa na wanadamu wanatekeleza. Napokea vitu visivyofaa, wala havina wokovu wa ndoa yako, havina wokovu wa nafsi yako mwanadamu. Yuko aliyefanya mbingu na nchi, aliye hai milele, yeye ni Baba wa roho. Ukimpokea yeye moyoni, yeye ni suluhisho ya maisha yako, yeye ni wokovu wa ujana wako. Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Habari zake ni uzima kwa mwanadamu, anaondoa matamaa ulionayo hayo, na matamaa kama fisi. Kila ni mwanamke nalo umepita nalo binti anatembea na matamaa, na kijana hivyo hivyo. Saizi yani hata utaratibu haupo, yani yoyote tu analikuta, hata hajui huyu ni mzee, huyu ni kijana, hawaangalii na rika. Dhambi imepanda, ni kama kipindi cha Sodoma na Gomora. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Mwisho wake ni pabaya, mwisho wake ni mauti tu, na utawa milele. Hakuna atakayezidi milele. Ni muda kitambo tunatoweka wanadamu. Yuko mmoja wa milele, hana mwanzo wala mwisho, anaitwa Alfa na Omega. Kitambo unatoweka, utaripoti na furushi lako. Amesema kila goti litapigwa mbele zake na kila ulimi utaapa kwamba yeye ni Bwana. Na dini haina goti. Mwenye goti ni wewe na mimi unayemsikia leo. Hilo goti itapigwa mbele za mwenye pumzi. Hayo naendea hayo, umalaya unawaza huo, upo siku ya mshahara, siku ya kilio na kusaga meno kwa wanadamu. Heri ungetubu leo, ungeacha umalaya ulio nao, ungeacha uzinzi ulio nao, ungeacha bangi, ungeacha sigara. Imeandikwa hatari kwa afya yako. Ukija kwa Yesu anakata kiu ya dhambi, mwanadamu anakuwa salama, salama ya roho na mwili. Ni Yesu ndani ya moyo wako mwanadamu. Hata wewe na kiburi uone umeumbika, walikuwepo wengi walioumbika waliondoka, hakuna anayekaa milele. Kitambo tunatoweka tu, wa kukaa milele ni mwanaume mmoja tu aliyesema na iwe anga ikawa, na mawingu yanatembea kwa uweza wake. Huyo ndio wa milele. Wewe na mimi sio wa milele. Hata kama ukiona kiburi ukakataa toba, ipo siku ya kisulisuli, ipo siku ya mshahara wako. Kila mmoja atalipwa tu, kila mmoja atapata ishara ya yale aliyotenda duniani. Swala sio kuitwa mchungaji, swala sio kuhubiri, swala sio kuitwa mwinjilisti, ni yale unayotenda yatafuatana nawe. Heri ukimpokea Yesu moyoni, aondoe dhambi, aondoe umalaya ulio nao, aondoe uchawi. Usiku kucha za kwako hulali, ni kuanga tu, kuwachezea wengine kwenye biashara. Wana madawa, anavuta hela, Anavuta vitu, utaishi milele. Ni muda kitambo natoweka mwanadamu. Heri ungetubu leo, ungeacha giza ulionalo, ukamgeukia aliye nuru halisi. Akiingia ndani ya moyo wako, anaondoa dhambi Bwana, anaondoa giza, anaondoa vifungo, mwanadamu anakuwa salama. Haleluya! Salama sio pesa ulizo nazo. Nimkuta mmoja asema hela ni jawabu la mambo yote. Sio kweli. Jawabu la mambo yote ni Yesu mwana wa Mungu aliye hai. Akiingia ndani ya moyo wako, yeye amesema vyote tunavyoviona tusivyoviona ni mali ya Baba wa Roho. Kimpata yeye umepata vyote Bwana. Ndani yake tunakuwa salama, tena salama roho na mwili. Jawabu sio hela. Tena ukiwa na hela una kigari, makahaba watakuogea mno dawa, huna Mungu. Yaani watakuona kama nyama ya mbuzi iliyochomwa. Dada, kaka, kaka unaishi wapi? Mbona umeumbika mno? Yaani unarudi kwa mdogo. Na anaongea hivi ameoga na dawa. Kwa ajili ya gari uonekana nalo. Kwa ajili ya hela hizo nazo. Iwa na hela bila Mungu na hasara. Yuko hai leo, haweza kukuokoa ukawa salama mama. Akiingia ndani ya moyo wako, uko ulinzi kwake Bwana. Hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo, juu ya Israeli yako matendo makuu ya Mungu aliye hai. Yesu ni mtamu kushinda sega la asali. Hata kama wanadamu namchukia, wanadamu hampendi, hawahitaji kabisa nuru. Wakati mwingine hata inahubiriwa hivi injili, anasema injili gani hizo? Yeye anajua zile za kupokea gari, pokea muujiza, pokea muujiza kwenye simu. Hakuleta miujiza ya baraka za mwili, hakuleta hela, hakuleta magari wala ufahari wa dunia. Ameleta uzima milele kwa mwanadamu aminie. Anaondoa dhambi Bwana, anageuza mitazamo ya mwanadamu, anaondoa uovu ndani yake, mwanadamu anakuwa salama. Haleluya! Anasema wote waliompokea aliye nuru halisi akiingia moyoni anakufanya uwe mwana wa Baba wa Roho, unakuwa mwana wa Mungu, maana ndani yako umempokea. Watu wengi ukiongea hivi wanasema na mimi nimempokea Yesu. Kama umempokea Yesu, mbona bado malaya? Yesu gani asiondoa uzinzi ulionao? Nimempokea Yesu, huku yeye mwenyewe anaroga. Nimempokea Yesu huku muongo. Pokea Yesu ana hasira, mwizi, mlagaji huyu, akinuna siku 5 haongei. Na mneno aliye hai milele akiingia ndani ya moyo wako anaondoa hasira Bwana, anaondoa uongo, anaondoa usengenyaji, anaondoa nguvu za giza, mwanadamu anaweka salama. Na unaona tembea na Mungu, natenda ya Mungu, anatuumbia moyo mpya, unakuwa na roho ya kusamehe, unaushinda ubaya kwa wema. Akiingia yeye anakugeuza, unakuwa mwingine. Wewe ukoje mwanadamu? Taishi na dhambi mpaka lini? Na una mwisho, utatengana mwili na roho. Roho itaripoti kwa mwenye roho, na uelewe hiyo roho ndio inayozidi hiyo. Hujawahi kuona marehemu itaenda kuzimu? Akitengana mwanadamu mwili na roho, anaitwa mwili wa marehemu, unapelekwa udongoni. Roho iliyokuwa inaenda kulewa imeondoka na furushi. Unatarajia utalipwa nini? Iko jehanamu ya moto, iko ole kwa tenda dhambi. Hata kama unataka faraja unazodanganywa, danganywa sana, danganywa kusema kwamba utabarikiwa, utabarikiwa huko nalewa. Mungu atakubariki mzinzi, atabariki wachawi. Yuko Yesu leo akiingia ndani ya moyo wako, anaondoa dhambi Bwana, mwanadamu anakuwa salama roho na mwili. Anasema kwamba waliozaliwa hawazaliwi kwa mapenzi ya mwili wala mapenzi ya mtu, bali ni kwa Mungu. Mtu aliyempokea yeye moyoni anakuwa anaishi kwa kufanya mapenzi ya Mungu, sio ya mwili. Sio unavyoendeshwa na mwili hivi. Matamaa ya mwili unayo, matamaa ya macho, matamaa ya vitu, ndio maana unaiba, ndio maana unafanya hayo yote, ni tamaa za mwili. Binti akiwa na nguo yenyewe hariziki, anaanza kutafuta mamalaya, kuvizia vijana watu wametafuta hela jioni, anaanza kumvizia na madawa. Kaka, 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 malaya wako ulionao umejaa matamaa. Yuko Yesu leo haweza kukuokoa, akakata tamaa ya dhambi, mwanadamu nakuwa salama. Bwana, tunaishi kwa mapenzi ya Mungu aliye hai. Haleluya!
Yuko Alfa na Omega leo, akiingia moyoni mwako. Hatuishi kwa mapenzi ya mwili, tunaishi kwa Bwana, tunatembea sheria ya Bwana. Unageuza fahamu, hawezi ukawa hivi unavyotamani utembee uchi. Saizi wameminya tu mapaja, yaani anajionyesha kila alivyo, na uliacha na kuvaa nguo za ndani kwa ajili ya umalaya ulio nao, ili asemeshe, maana unajiuza, umekuwa kama vibama. Mpaka lini hayo maisha mwanadamu? Geuka leo, yuko Mwokozi wa ulimwengu aliyeacha enzi na mbingu, akija ndani ya moyo wako anakata kiu ya dhambi. Kijana utakuwa salama, binti utakuwa salama, utakuwa salama mama, ndoa itakuwa salama. Ni kwa Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wengine saa hizi watakuoa eti wanaoa wanawake kwenye WhatsApp. Na kijana mmoja alikuwa amshuhudia, anasema nilimtafuta tu kwenye WhatsApp nikapata binti. Ametafuta gari ya watu nzuri kama ile iliyopaki hapa, anakaa kwenye gari hivi, anapiga picha hapa, anamwonyesha hii gari yangu. Na ndio maisha mlionayo, eti wanatongozana kwenye mtandao. Unaenda wapi mwanadamu? Mpaka lini na maisha yasiyofaa? Binti wa watu wametoka mbali, si niambia mkoa gani, alifika mpaka Misuli, na kijana mwenyewe alikuwa Masawi, akaja kumchukua stendi waende sasa kwake, maana alionekana na gari. Anafika kwake, hata kwake hana, anampeleka nyumbani na analala chini, hata godoro hana. Ndio maisha ulio nayo. Heri umpokee Yesu awe Bwana na Mwokozi wako. Ukija kwake utakuwa salama Bwana, hautadanganywa. Tunakaa ndani ya Yesu mwana wa Mungu aliye hai, kwake hatudanganyiki, tuko salama kwake. Haleluya! Najua kwa muda mchache Bwana amesema nao, yote uliyopokea hayawezi kukuokoa. Maneno ya waganga wa kienyeji hayana wokovu wa roho yako. Maneno yote ya wanadamu, maelekezo ya mizimu na kwenye makaburi unakoenda hayawezi kuokoa roho yako. Yuko Mwokozi mmoja aliyekufanya uwe hai mpaka leo, huyo anaweza kukuokoa ukawa salama salama, roho na mwili. Fumba macho yako wewe uliyesikia neno.